Hello Future Care Family, ni wakati mwingine tungependa kuongelea kuhusiana na swala la kukabiliana, jinsi ya kukabiliana na ngozi kavu, ama kwa majina mengine tunaweza kupenda kuita dry skin. Ni vipi wewe dada au wewe mama ambaye una ngozi kavu, vipi unaweza ukaimanage au ukaifanya ngozi yako kuwa na muonekano mzuri? Kwanza kabisa ningependa kuongelea kuhusiana na vitu vidogo vidogo ambavyo wewe kama wewe unaweza ukavifanya ukiwa nyumbani kwako, ukiwa sehemu yoyote. Kwanza kabisa ni kuhusiana na swala la vitu unavyovitumia, maji unayooga. Maji unayooga yanatakiwa yawe ni maji ambayo ni ya uvuguvugu, ama tunaweza kusema pengine maji ya baridi. Maana unapotumia maji ya moto sana, hasa kwa sababu sisi tunakaa huku Mbeya au sehemu nyingine yoyote, maji yale ya moto yana tabia ya kunyonya mafuta usoni. Kwa hiyo hatukushauri kutumia maji ya moto. Kingine, pale unapotoka kuoga tunakushauri utumie kitambaa ambacho ni kikavu, ambacho ni kina kilaini, yani kilaini, ambacho hakitakuachia mikwaruzo usoni mwako. Na pia unapofuta mwili wako usimalize maji yote. Kitu kingine ambacho tunakushauri kutumia, usipende kutumia vile vipodozi ama mafuta ambayo yataendelea kutoa mafuta usoni mwako ama yataendelea kukufanya uwe na dry skin. Vitu ambavyo ningependa kuwashauri kwa masaa haya kutumia ni kama hii hapa losheni, ama tunaweza kuita ni skin repair. Wewe mtu mwenye ngozi kavu, hii mafuta ni mafuta ambayo ni mazuri sana, maana yatakuleta wewe uwe na ule mng'ao ambao ungeupenda uwe nao au ungependa uendelee kuwa nao. Hii ni Sona Old Version. Ni mafuta mazuri sana ama losheni nzuri sana kwa wale watu.